Yes, bana, hatimaye kile ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu na mashabiki wa soka barani Afrika kimeweza kutimia huko nchini Misri, ambapo draw ya hatua ya robo fainali michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na klabu bingwa barani Afrika imeweza kufanyika, na ile njia sasa ya kuelekea fainali kwenye michuano yote miwili imekwisha kuchorwa, na hii ndo draw ya mwisho sasa. Hapa ni tukutane fainali kwa zile timu ambazo zitaweza kufuzu. Haraka haraka nikikusomea draw ilivyofanyika, Al Ittihad katika kombe la shirikisho, Al Ittihad inakutana na Al Ahli Tripoli. Al Ittihad hii ni ya nchini Misri, Al Ahli Tripoli ni ya kule nchini Libya, wakati Simba Sports Club wawakilishi pekee kutokea nchini Tanzania na Afrika Mashariki wakikutana na Orlando Pirates ya pale nchini Afrika Kusini, lakini pia Pyramids ya nchini Misri nakutana na Tout Puissant Mazembe Englebert kutokea nchini Congo, wakati Al Masry yenyewe pia kutokea nchini Misri wanakutana na RS Berkane kutokea nchini Morocco. Naweza kuona ligi ya Waarabu kwa kiasi fulani hivi inakuwa, kwa sababu wana timu almost 5 katika timu 8 ambazo zimeweza kufuzu. Kwa hiyo Waarabu kwa Waarabu wanakutana kwenye mechi mbili ambapo ni Al Ittihad pamoja na Al Ahly, lakini Al Masry pia na RS Berkane. Mwarabu mwingine anakutana na TP Mazembe ambaye ni Pyramids, lakini pia wa Afrika kwa Afrika, yani weusi wale wanakutana ni Simba pamoja na Orlando Pirates. Sasa ukitizama afisa habari ama meneja wa habari na mawasiliano klabu ya soka ya Simba Ahmed Ally, baada tu ya draw kukamilika, alienda kucomment kwenye page za CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup na kutuma ujumbe wake kwa Orlando Pirates na kusema, "See you into semi-final. This is Simba. We always great." Hiyo ilikuwa ni comment ya Ahmed Ally akiwaambia Orlando Pirates kwamba tukutane nusu finali, hii ni Simba na tuko vizuri kila mara. Hiyo ndio Ahmed Ally, yeye ujumbe wake wa mapema tu kabla wananzengo hawajaanza kuzungumzia vitu vingi kuhusiana na Orlando Pirates. Mwisho wa siku tusubirie ratiba ya mchezo jinsi ambavyo itakuwa, na tunaona Simba anakuja kuanzia katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu amemaliza nafasi ya pili kwenye kundi lake, kundi D, lakini Orlando yeye alimaliza nafasi ya kwanza. Watu wengi wamekuwa na chambuzi mbalimbali kuelekea katika mchezo huo ambao Simba atamenyana na Orlando Pirates, wengi wakisema safari ya mnyama kwenda nusu finali iko wazi, wengine wakisema safari ya mnyama inaishia hapo. Na mimi ningependa kusikia wewe kutoka wewe kwako, wewe una maoni gani kuhusiana na draw hii ya hatua ya robo finali? Unamuona Simba akielekea hatua ya nusu finali ama safari yake inaishia hapo? Nidadavulie kwenye comment section hapo chini.
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,